Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, wadai kwa wadaiwa, mambo ni gani, ni aje, ni vipi? Popote mlipo, hii hapa ni Alobo Vibe on Air. Mimi ni mtawa naiwakilisha vema na nimewasha switch na kuletea Frank Shio, Mr. Walimwengu. Bana mshikaji katisha kinoma noma ile jana baada ya kutangazia kwamba amechukua jiko jipya. Mshikaji kaingia kwenye chama, kasaliti chama kingine. Kaka mtu kwamba safari yako utaweza kujua ilikuwaje mzee, mahusiano, ndoa, ndoa jambo la heri. Tunamsubiri cha upole naye lini atuletee hashtag yangu nene hiyo. Ni aje Mr. Walimwengu?
Ah, fresh sana brother.
Kama kawaida. Unyama.
Mungu mwema yani.
Mambo anakimbia.
Sana.
Right. Bana hongera kwanza, nikupe hongera zako nyingi sana.
Ya, pia niseme asante, niseme asante ndio.
Okay. Sasa hivi ni Mr.
Mr.
Naona Mrs. wako.
Kama yupo ya.
Mrs. Walimwengu. Tutegemee wife wako kuwa kwenye entertainment kama walivyo wasanii wengine kufanya wake zao kuwa kwenye sanaa.
Hilo ni yani mwiko kwangu mimi, ni mwiko. Kwa sababu mimi mke wangu sijampata kwenye mazingira ya sanaa, no? Na sijamleta pale kwa jambo la kusupport eti kazi zangu au kuni yani gawe kama vile njia ya kupita, sio vizuri. Kwa ule ni mke wa familia, kwa sababu nimemtafuta kwao, nimemtoa kwao, alikuwa ana simu. Nimempata juu kutumia mtandao wote ule. Nimempata ni mtu kwanza ni mshamba mshamba, akiona kamera FC, yani kama siku ya party itakuwaje? Atakimbia hisi. Atakimbia, unajua watoto wa bushi haya.
Right. Wanasema mke mwema kutoka kwa Bwana, yeye kapata wa kwake. Anajua bwana wake aliyempa kama ni Mungu au vipi. Right, Frankson, hebu tuzungumzie swala zima kwanza la mahusiano.
Ndio.
Okay? Maana tunajua before she kutupresent shemeji na right now pia umetupresent shemeji mwingine mpya. Imekuwa vipi au imekupa urahisi gani kutoka pale kuja hapa na kutoka hapa kwenda sehemu nyingine?
Kwanza tuzungumzie swala la kwanza, mimi kuanza kuingia kwenye ndoa mara ya kwanza na mpaka ndoa sasa hivi haipo. Pointi ilikuwa ndio mke wangu tulipendana naye, sema labda mambo ya mtandao ndio tuseme ni chanzo, na kwa upande mwingine zikawa sio chanzo, kwa sababu chanzo mimi nahisi itakuwa ni familia na mtandao, familia yao na mtandao, ila tuachane navyo.
Okay.
Kwa sasa mimi nimemchukua mwanamke ambao naamini katika kitu ambacho nakifanya kumpashia, yani maisha yake ambayo aliyaishi nyumbani kwao ndo aje aishi nyumbani kwangu. Ndio.
Unahisi ni sahihi kuishi maisha ambayo anaishi kwao kuliko yale maisha ambayo anataka yeye kuishi?
Lazima kuna vitu ambavyo vinaweza vikabadilika, ila naamini sana wasanii wakioa huwa wanabadilisha sana wanawake wao. Maana akitoka na nyumbani kwao aingie nani kwenye ndoa na msanii, lazima kwanza cha kwanza nani watu watamjua. Na cha pili yani media zitamtafuta zimjue. Na cha tatu atatamani labda mume wangu amefanya nini, subiri nifanyie ka challenge na post nifungulie mara nitumie na mimi social media ni, mambo kama na hayo. Mimi kwangu no. Ule ni mke wa familia. Ni mke wa familia brother. Ndio.
Hilo umelisema hivyo pia tushakulisikia kwa Follow Bugatti amesema kwamba mke ambaye amemuoa sio mke kuonekana kwenye media. Okay. Ni kwa nini mnawaweka wake zenu mbali na media, mbali na sanaa? Kwa nini?
Mtu anaamini pale ambapo labda ameona pana makosa. Labda Follow amesema hivyo, huenda ashaona makosa. Maana ndo mara pili ameingia kwenye ndoa. Kwa sababu mara ya kwanza nafikiri mke wake mnamfahamu, Ami Queen. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda mambo ya social media sana. Na kama ameongea vile Follow, mimi sijakataa. Na mimi nimepita, yani nimesema kwa upande wangu mimi pia nishawahi kuyaona. Ndio kwa maana nasema hivi, mke wangu ni mke wa familia. Sio mke wa mtandao no. So hivyo.
Lakini kuna wale ambao wanakuta na mke wake na wanakaa kwenye media alafu wanazidi kwenda mbali zaidi. Unahisi ni kitu gani ambacho wanacho cha tofauti ambacho kinafanya wazidi kufanikiwa kwenye huo upande, tofauti na wale ambao wamefeli, mfano wewe ulivyosema na Follow pia?
Kama mfano tuseme kwa nani labda ambaye anamweka mke wake kama biashara.
Sio kama vile biashara, sawa. Tuseme nje hapa tunamwona Nahreel na Vikenzo, sawa, tunamwona Nandy na Bill Nenga. Wapo wengi sana. Ni wasanii of course.
Ni wasanii wote. Kwa wapo sawa. Kama ni wasanii wote wapo sawa. So ni mfosi ambaye alikuwa sio msanii nimuingize kwenye sanaa. So hivyo brother. Kwa kila mtu anaamini pale ambapo anaamini hapa ndo njia sahihi. Kila mtu anaamini njia sahihi ya kupita ni hii hapa na atapita hapo hapo. Yeah.
Barnaba ni mtu ambaye amefanikiwa kwenye mziki wa hapa nyumbani na mziki wa Tanzania, tuseme hivyo. Pia mke wake sio msanii, sawa, lakini anasupport mume wake kwenye entertainment.
Ndio.
Hilo linaweza likatokea kwako.
Ndio maana nimesema kila mtu anaamini njia yake. Akiamini hapo hapo ndo hapo hapo. Mimi sijaamini hivyo, Barnaba ameamini hivyo na wengine wameamini. Kwa hiyo mimi naweza nikasema sijaamini kwa sababu kitu fulani labda mimi sio mara ya kwanza mimi kuingia kwenye ndoa. Cha kwanza. Kwa mfano yani kama nimesema hivi mke wangu ataishi hivi ndio hivyo hivyo, si mikakati yangu. Si mke wangu lazima atanisikiliza.
Nyama mkafika pale nyumbani eti shem njoo tufanye interview bila kuona na mimi sio vizuri. Kwa
Sio kwamba tu sio vizuri, yani haiwezekani.
ni haiwezekani, kifupi ni haiwezekani. Kwa hiyo tuseme labda nani nimeamini hapa, bana bana kaamini hapo na wengine wataamini hapo hapo, itakuwa ni hivyo. Yeah.
Alright. Sawa, tungetaka tujue kama vile familia ya sanaa, maana sasa hivi umeingia kwenye maisha ya ndoa na the way unavyotuhadithia tunaona mbali na tunatakia mema zaidi muweze kufika mbali zaidi hapa mlipo. Short story ya mahusiano yenu, tunataka tujue ilikuwaje, ikawa vipi, ukampataje mpaka imefikia hapa ilipo leo.
Yeah, ni mzunguko brother, nakwambia bora unaishi, yaani bora unamtafuta mwanasanaa mwenzako ukamshawishi mwenyewe kwenye mahusiano huwa ni rahisi sana. Lakini kumtafuta mtu ambao ni mcha Mungu cha kwanza, cha pili ni mtu ambao hatumii social media yote, na cha tatu ni mtu ambaye ashobokei wasanii, na cha nne ni mtu ambao labda hapendi umaarufu. Kwa kumshawishi huyo mtu sasa nielewe mimi ni kipengele. Kipengele iko kwa nani, labda siku ya kwanza mimi kwenda kumsemesha ni mtu ambaye alinitukana, sijui unarushwa kwa kumsemesha nini. Kwa sababu mimi nimependa lazima nitamfuata tena. Nilimfuata akaniambia sijui na mtu wangu, sijui alikuwa na mtu wake ndio namjua, akasema sawa una mtu wako ndio. Kwa hiyo mimi sijasema eti niingie kwenye mahusiano na wewe ndio mkatae mtu wako. Tuliongea mengi nikamshawishi vingi sana mpaka kwa nisha kufika nikafukuzwa, kama ilikuwa ni mara ya pili ndo akanielewa. Na mara ya tatu tukazoeana, demu akakuwa kama vile ananipa masharti, sijui ukitaka kuwa na mimi achana mambo ya usanii. Nikasema we, eti anikataza kazi hapo. Kidogo ikawa kipengele, nikasema da, kwa haya poa, naachana na usanii haya.
Au tuseme kipindi hicho alichokuambia kwamba bana achana na usanii ndio muda ambao umekaa kimya kwenye muziki hapa.
Ah, sio hivyo, ni sababu zingine tofauti na hizo. Mimi niliguna na nilikataa kwa sababu mimi huwezi ukankataza kitu ambacho mimi nakipenda nani, sio vizuri na haiwezekani kifupi kwa kataa mimi kitu ambacho mimi nakipenda. Nikamwambia hiyo kidogo itakuwa ni ngumu, nikataze vingine, hapana hicho. Kama unataka kanisani. Brother, mimi sasa hivi naenda kanisani sababu yake. Labda sawa mimi naamini Mungu, lakini kanisani kama naenda sana ni kwa sababu yake. Ndio maana nasema ndoa yangu tunaanza kanisani. Itakuwa ni asubuhi tunaingia kanisani saa 6 kama mida saa 6 saa ngapi hivi tukitoka ya waoni tunakutana saa 7. Yeah.
Utosha kusema kwamba sasa hivi Frexion bana, of course ukioa mke mwema lazima na wewe pia utapata wema. Utapata zile baraka kupitia wife wako. Itosha kusema Frexion right now ni kijana wa kanisani. Tumuite church boy au sio?
Chachi boy ndiye.
Kijana wa kanisani.
Kijana wa kanisani sasa hivi.
Aise, noma sana. Nikupe kwanza hongera kwa hatua hiyo.
Asante brother.
Unajua licha ya yote ambayo tunayafanya, lakini Mungu kwanza.
Mungu kwanza, kauli ile ile moja.
Mungu kwanza.
Mungu kwanza ndiye.
Okay. Vipi ratiba zinakaaje za shughuli, sherehe mpaka tuje tufinye mpunga pale
Mpunga upo wa kutosha na kila kitu kipo cha kutosha, kwa sababu mimi kufeli ni kitu ambacho sipendagi. Lazima utafanya kitu cha kitofauti. Na kikubwa tu nitaomba support yao. Support sio lazima unichangize kitu, uwepo wako, yani uwepo wako tu ufike pale nitashukuru sana. Pia kwa watu ambao labda hapo nje walitamani kuhudhuria wataona Alobo Vibe watakuwepo pale. Kwa hiyo nitapenda sana wakinisupport. Nafikiri itakuwa ni Jumamosi tarehe 6.
tarehe 6 hii?
Hii hapa kesho kutwa tu hapa hivi tunaingia.
Tushe kuwote tarehe 6 hii Jumamosi hii.
Hii hapa hivi yani
Hii Jumamosi mwanangu haipoi, haiboi, iko active sana. Okay? Itoshe kuwote Jumamosi tukutane pale. Saa, location.
Itakuwa ni mida saa 7, maana nafikiri kanisani tutatoka kama saa ngapi? Tukawia sana kanisani. Ni kwenda tu kupewa viapo nini mambo mengine sijui nini kwa yatapitika kanisani. Kwa pale itakuwa ni mida saa 7, itakuwa ni nyumbani pale K3 pale ndo nyumbani. Watafika pale. Nafikiri mtu ukiingia tu kazi utafahamu nyumbani.
Mimi ni na dugudugu kidogo nataka niulize, ila samani. Umesema ndoa itaanza kanisani alafu inakuja kumalizikia nyumbani. Na kwa mila na desturi ambazo tunaelewa sisi kwetu huku, labda ningetaka tujue wife amekuja kwa kifamilia zaidi au ni vile tu vijana wametoa dirishani?
Yaani mwanamke kwanza ni kwa upande mmoja amekuja kifamilia, lakini kwa upande mwingine sio sana kivile. Kwa sababu familia ishawahi kuongea na washamaliza. Pia nikaona labda mimi yani ilikuwa ananichelewesha nafanya mambo yangu yaripuke tu. Nikasema mizunguko mbona imekuwa mingi, akasema mtamaliza mizunguko ashakuwa ndani, nikaenda kumchukua nikamweka ndani. Kwa hiyo mizunguko wengine wanamalizia familia wao.
Lakini huko kila kitu kilikuwa tayari kishaisha.
Shaisha kabisa, familia wameshaongea kila kitu fresh. Kwa hiyo nikaenda kumchukua.
Right. Kwa hiyo kanisani hapo ni kwenda tu baraka tunaondoka nazo.
Naondoka nazo hivyo kama hivyo ndio.
Right, neno moja kwa watu ambao wangetamani kuwepo Jumamosi hii ya tarehe 6. Sikieni neno moja kutoka kwa Frank Show, Mr. Walimwengu.
Kwanza mimi ningeshukuru sana, niwaambie tu kuwa najivunia sana.
Media zetu zitakuwepo kwa ambao hapo kambini, lakini ambao yupo kambini nitamwomba kiingilio ni bure tu, ila pendeza. Maana ukionekana kuna walinzi pale mlangoni wamependeza, unaingia. Kwa hiyo kiingilio ni bure, nitawashukuru sana mkifika pale, itakuwa ni Jumamosi nyumbani Katwa pale mida saa 7 tukutane pale. Yeah.
Tutishe kina manoma.
Tutatisha patawaka brother, patawaka lazima ndio.
Shemeji tunaye na tunatamba naye, ndoa tunayo tunatamba nayo.
Ndio.
Alright mzee, asante sana kwa time yako. Pia nikutakie baraka nyingi sana kwenye ndoa yako.
Amina, amina brother, asante.
Asante sana.
Ndio.
Alright, bana, usikose, usipange kukosa, usipange kufeli. Jumamosi hii tarehe 6 kwake Mr. Walimwengu Frexion. Twende tuufinye pale.